Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu wote tuliopo site kwa Mfalme Zumaridi. Ni siku nyingine ambayo tumejikuta watumishi wote tupo kwa Mfalme Zumaridi kwa utukufu wake. Kuna kazi kama ilivyo ada, ni baba yetu, hatuwezi kuacha aweke kibarua wakati sisi tuna nguvu. Sasa kwa sababu tupo na baba mwenyewe, tunaomba tu atueleze anajisikiaje kuona watumishi wote leo tuko site na hii kazi inayoendelea, atueleze kidogo ni kwa ajili ya nini. Mfalme Zumaridi, karibu.
Kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu matatu, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua haitabadilika kamwe. Kwa siku njema takatifu ya leo, ndugu mtangazaji, umeniuliza kwamba ninajisikiaje. Ninajisikia vizuri, sijawahi kujisikia vizuri kama hivi siku ya leo. Kwa maana siku ya leo njema iliyompendeza Mungu ni siku takatifu kabisa ambayo Mungu ameniletea watoto wangu vipenzi niwapendao kwa dhati kabisa katika roho yangu. Ni siku njema kama jinsi mtazamaji unavyotazama, wako katika himaya ya Mfalme Zumaridi wakifanya kazi kama jinsi alivyosema mtangazaji kwamba wao wana nguvu na pia wanampenda baba yao Mfalme Zumaridi, kwamba hawezi baba yao akaweka vibarua wakati wana nguvu na pia wamesaidiwa katika mkono wa Mfalme Zumaridi. Wamekuja mahali hapa kushikamana na baba yao Mfalme Zumaridi kwa habari ya kuandaa uwanja huu. Napenda tu kuwatoa shaka, watu wengi wanasema kwamba anatengeneza kanisa. Never hyper. Sijengi kanisa, ndugu mtazamaji. Ninatengeneza mazingira yangu yakae vizuri kwa tamko la Mungu. Mungu amenitamkia kwamba anahitaji mazingira yawe safi, hataki mchanga hata kidogo. Maana yapo matukio makubwa yanakuja kutikisa dunia, yanakuja katika hili eneo. Kwa hiyo Mungu hakutaka kwamba matukio hayo yatendeke mahali hapa pakiwa pachafu au pakiwa na mchanga. Hivyo ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyoona watoto wa Mfalme Zumaridi wamekuja kwa habari ya kuambatana na baba yao kipenzi Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana aliyewatendea makubwa katika maisha yao. Wamekuja kwa habari, walisema kwamba baba, tupo. Haiwezekani kwamba uite kibarua, hata sisi tuko mahali hapa ambao ni nguvu kazi. Tupo mahali hapa, tuna umoja mkubwa tena wa kutisha. Tunaomba tuje ili hiyo kazi tuifanye, usilipe kibarua, bali sisi tuwe kama vibarua tuifanye kazi hiyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyoona watoto wana amani, wala hawaoni jua, yani safi kabisa, kwa sambamba na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, na wana amani sana. Zumaridi oye! Zumaridi safi! Watoto wangu we! Mimi baba yenu nina nguvu nyingi za kumshinda shetani. Shetani ni mbaya, aliua baba, akaua shangazi, akaua mjomba. Watoto wangu, mnamuogopa nani? Mnampenda nani? Zumaridi ni nani? Okay, thank you very much. Watoto wangu, endeleeni kupiga kazi, sawa eh?
Amen.
Niko sambamba nanyi, baba yenu mfalme, King of Kings.
Amen.
King of Kings, Kings. Mfalme, mfalme, mfalme. Napenda tu kucheza na watoto wangu, maana mwakumbuka ni mwamisi sana yani. Nawapenda, nawaonyeshea upendo mkubwa wa dhati ambao hauna kifani.
Amen.
Nimewajuza kwamba hii ni eneo ambalo nalitengeneza kwa habari ya matukio ambayo Mungu anakwenda kuyatenda hapa. Matukio ambayo yanakwenda kumtambulisha Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme mnamkataa kumpinga. Ni matukio makubwa ya subirini tu. Ukiona mandhari kama hii mtazamaji, jua kwamba kuna jambo linakuja kushangaza ulimwengu. Kwanza napaswa tujiulize, bado watoto wapo tu, hawapotei. Napenda kulukaluka na watoto wangu. Napenda kulukaluka na watoto wangu. Napenda Hawa watoto hawaniachi. Mtaniacha nyinyi? Mimi ni baba wa
Wa dunia nzima,
baba wa
wa dunia nzima.
Picha imewafunulia tu pale stand juzi. Watoto wangu si mliona pale stand juzi? Kwani wale mimi wananijua mimi? Wanakuwa neno langu? Hapo ndio wanadamu wajue kwamba Zumaridi ni baba wa du. Oyo! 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 Yaani mko hivi sasa katika ulimwengu wa roho. Mko hivi. Amina, amina, amina. Mbarikiwe na King of Kings. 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 Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Basi tuendelee na kazi yetu.
Katutoa mavumbini, katukunguta mavumbi, katutakatisha kwa maji masafi, tukatakata zaidi ya theluji. Ni neema ya Baba yetu, wala si kwa ujanja wetu. Ni neema ya Baba yetu, wala si kwa ujanja wetu. Katuogesha ogesha, katutakasa takasa kwa neno lake, neno lake. Katumia na gharama kutukomboana, kutusogeza mikononi mwake.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.